Mupokee huu mwimbo ili walioko Zanzibari wajue kwamba leo kwenye viwanja vya furahisha kuna kitu gani. Chauma! Nguvu ya ukombozi. Asante sana. Kwa majina naitwa Isa Abbas Hussein, ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa Chama cha Ukombozi wa Umma Chauma Zanzibar. Mimi ni mwasisi wa chama. Niko kadi namba 5 ya Chama cha Ukombozi wa Umma. Mimi nataka kutoa nasaha tu kidogo, kwa sababu kuna mambo mengi yanazungumzwa ili kubabaisha wanachama wetu wapya au sisi ambao ni waasisi. Tunasema sisi Chauma, Chauma hakijauzwa, lakini lengo la chama chochote cha siasa ni kutafuta wanachama. Kwa hiyo wenzetu waliangalia vyama vyote 17 vilivyobaki, tukitoka CCM, tukitoka hiyo Chadema, wakaona chama kizuri kenye busara, kenye hekima, kenye sera, chama cha Umma. Kwa hiyo wakaja kujiunga na Chama cha Ukombozi wa Umma. Na kwa mujibu wa sheria au katiba yetu inavyoeleza, mtu yeyote akijiunga na chama siku ile ile ana haki sawa na mtu ambaye aliunda chama. Kwa hivyo mimi ambaye nilishiriki kuunda chama nina haki sawa na yule mtu aliyejiunga na chama leo na atakayejiunga kesho. Kwa hivyo natoa wasiwasi, msione kwamba kuna manunuaji hapa. Hapana, sisi tunafuata katiba yetu ya chama. Ukianza kukataa kutoa ubaguzi, ina maana wewe umevunja katiba ya chama. Kwa hiyo hiyo natoa, naomba wananchi wote wajitokeze kuja kujiunga na Chama cha Ukombozi wa Umma ili waangalie katiba, kanuni, sera na taratibu za chama. Naamini mtafurahi. Waliojiunga wamefurahi, wananufaika, wanafurahika, wanajiachia, wanaburudika. Kwa hivyo na nyinyi karibuni sana. Hilo ni moja. Lakini chengine nataka, kwa sababu muda hautoshi. Chengine nataka kusema, natoa hii habari ya bendera yetu. Kuna watu wengi wakiona bendera rangi nyekundu, wakiona na weusi na ngumi katikati, wao wanaona kama labda ile wekundu sio tutamwaga damu, ile nyeusi ni msiba, ile ngumi ndio tutaka kupigia watu. Hapana. Tunataka wanachama wote waweze kujua bendera yetu ina maana gani. Tunaanza na bendera ya njano. Bendera ya njano ina maana yake nchi yetu ya Tanzania ina utajiri mwingi sana, tukiwamo dhahabu, ikiwemo almasi, mito, bahari, maziwa. Ndio tunakuja kwenye njano hii hapa. Alafu tunakuja kwenye wekundu. Wekundu watu wanasema ni kumwaga damu. Hapana. Wekundu ndio binadamu yoyote aliye makini, aliye hai na yoyote lazima awe na damu mwilini. Kweli ile ni damu, lakini ni ushupavu. Kwa hiyo tunaita ile ni ushupavu, kwa sababu kama huna damu huwezi kuwa shupavu, lazima utakuwa mgonjwa. Kwa hiyo ile ni ushupavu, ndio ile unaona rangi nyekundu ile. Tunakwenda haraka haraka, tunakuta kuna rangi nyeusi. Ile rangi nyeusi msifikirie kwamba ni msiba, sio msiba. Rangi nyeusi ni asili yetu wa Tanzania, ngozi yetu sisi ni watu weusi. Mnanielewa jamani? Kwa sababu naenda haraka haraka ili tusipoteze muda. Hii rangi nyeusi ni wa Afrika au wa Tanzania, asili yetu sisi ni weusi. Kwa hivyo lazima tuweke kwenye bendera yetu ili tujijue sisi ni watu gani. Hilo moja. Hilo lingine, tukija kwenye ngumi, tukija kwenye weupe, weupe ni amani ya nchi. Kwa sababu Tanzania tukiacha matokeo ya mmoja mmoja, lakini bado Tanzania tuna amani, tuna utulivu. Kweli kuna matokeo moja moja la kutisha, hii ni hali ya kawaida na tunaifanyia kazi na inashughulikiwa, na hii tutaidhibiti, haitotokea kama Chauma. Sisi tukikamata dola hii, hali hii ya matokeo mmoja mmoja hii itakuwa haipo, kwa sababu Tanzania ni nchi ya amani. Ndio unaona weupe ule pale. Unaangalia ngumi ile ngumi, jamani, hatukusudii kupiga, ndio maana tunaweka Chauma, tunaelekeza mbele, sio kumpiga mtu. Ile ngumi ni mshikamano wa Watanzania. Tumeelewana jamani? Hatuwezi kushikamana bila hatujaweka ngumi. Ndio tumeweka ngumi katikati. Tunafunga ngumi kwamba Watanzania sote tuna mshikamano, na ndio maana Watanzania wenzetu hao waliotoka Chadema wakaona hakufai kulingana na mazingira walioona, walikuja Chauma.
Tumewapokea na tuna furaha nao, na haki zao zote za msingi ndani ya chama watazipata na wanaendelea kuzipata. Kwa nini? Mshikamano ndani. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hivyo kwa haraka haraka, kwa sababu muda hautoshi, lakini siku nyingine nitatoa zaidi. Karibuni sana.